Yo, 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 what's up? Welcome back to Elly Media. Hapa ni Elly Media. Mimi nakuwa nakuja hapa ku unlock zile information kali zote ambazo zinakuwa zinafanya poa hapa mjini. Bana, leo nakuja ku unlock issue fulani hivi ambayo inahusiana na issue ya Alikiba. Kama wote tunavyofahamu kwamba Alikiba ni msanii ambaye ametoka kuanzia miaka 2002 mpaka this time around bado ni msanii bora kabisa na anafanya vizuri na anaendelea kutoa ngoma zake kali. Licha kwamba Alikiba alianza akiwa anafanya kazi na lebo za Tanzania, lakini ameweza kuimprove mpaka sasa hivi anafanya na lebo ya kimataifa ambayo inaitwa Rockstar 4000 ambayo imekuwa ikisimamia mziki wake na project zake tofauti tofauti. Na pia tunafahamu kwamba Alikiba ni mfanya biashara mzuri kabisa ambaye amekuwa ameintroduce energy drink and all that, na anafanya biashara nyingi tofauti tofauti. Lakini issue ambayo imeweza kuwashtua mashabiki, kama tunavyofahamu kwamba jana ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Siku ya Alhamisi wote tunavyofahamu kwamba inakuwaga ni siku ya Throwback Thursday, yani watu wanakuwa wakipost zile picha zao za zamani kidogo ambazo zimekuwa zikiportray maisha yao ya nyuma. Kutokana kwamba msanii Bonge la Nyau ni msanii ambaye alikuwa na ukaribu sana na Alikiba toka wakiwa watoto, na wote tunafahamu kabisa kwamba wale ni wajanja, watoto wa mjini, watoto wa Kariakoo. Kuna picha ambayo Bonge la Nyau ameweza kuipost kupitia ukurasa wake wa Instagram, na akaandika caption kwamba najua wengi mlikuwa mjaja mjini enzi hizo. Kwa hiyo inaonekana ni miaka ya 2000 mwanzoni ambapo alikuwa amepiga hiyo picha akiwepo mwenyewe Bonge la Nyau pamoja na Alikiba na Spince Seseme. Kwa hiyo katika ile picha Alikiba ameonekana akiwa ameshikilia fimbo. Baada ya watu kuona ile fimbo wameweza kuchangia maoni tofauti tofauti kulingana na kwamba na Alikiba mwenyewe jana ameachia picha yake fulani, ameachia video ambayo akiwa anatoa tangazo kwamba leo tarehe 8 atatoa tamko, na kwenye ile video anaonekana ameshikilia fimbo. Watu wameweza kwenda mbali na kusema kwamba ile fimbo yawezekana ni uchawi ambao Alikiba amekuwa akiutumia kwa enzi anaanza mziki, kwa sababu ile fimbo ameonekana akishika sana Alikiba, na kuna kipindi aliweza kujiita Babu Kifimbo. Watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba Alikiba ndo siri yake ya uchawi na amekuwa akitumia uchawi kabisa katika harakati zake za mziki, ndo maana toka anaanza mpaka leo hii anaonekana mtu ambaye ameweza kumaintain katika game la mziki wa Bongo Flava. Na pengine Alikiba ameamua kabisa kujiita mfalme wa mziki wa Bongo Flava pale ambapo vijana wengine wanaoimba flavor za Bongo ambapo wamekuwa jaribu kujitamba kwamba wenyewe ndo wanajua zaidi. Alikiba ameweza kuwa akitoa ngoma kali kutokana na kwamba ni msanii mwenye melody kali, ni msanii mwenye sauti nzuri, ni msanii mwenye muonekano mzuri, na amekuwa akiwafanya mashabiki zake wasimchoke kila siku. Sasa watu wameweza kwenda mbali na kusema kwamba ile fimbo huenda ndio fimbo ambayo imekuwa ikimpa nguvu zote zile, kwa sababu inaonekana picha imepigwa mwaka 2002 Alikiba akiwa ameshika fimbo kabisa, wanaonekana bado wakiwa watoto ameshika ile fimbo. Na kwa mtu ambaye anafuatilia, kama unaijua video ya Mr Blue, Abiskills pamoja na Alikiba, Alikiba anaonekana kabisa akiwa ameshika ile fimbo. Kwa hiyo utaweza kulinganisha hayo matukio uone. Nahitaji comment hapo kwenye comment section, mtazamaji wangu uweze kuchangia hili swala. Hivyo yani, boom shakalaka.